Step. Lakini lengo la shetani ni lingine, ni vurugu. Mwambie jirani yako vurugu. Ukikuta ndani ya nyumba yako kuna vurugu, ujue shetani ameingia, yumo humo. Mlipendana vizuri, mkaoana vizuri, mambo yakawa mazuri, vurugu inatoka wapi? Umezaa watoto wako vizuri, umewalea vizuri, wameanza vurugu. Vurugu inatoka wapi? Umepata majirani yako vizuri, unaishi nao vizuri, ghafla unashangaa vurugu imeanza, maneno mabaya yameanza, chuki imeanza. Sikiliza nikwambie, jicho la ndani liangalie kwamba shetani amekuja tayari. Hauna sababu ya kwenda kuuliza kwa mtu kwamba mtaa wetu umeharibika. Haujaharibika, mtaa ni ule ule, ila shetani amekuja ndiye aliyewavuruga. Cha kufanya ni kumlilia Bwana kwamba ulinipa nikae kwenye huu mtaa, au kunipa nikae kwenye huu mtaa kwenye vurugu. Mimi nataka mtaa uwe na amani. Jana nimemwonya mtu mmoja, nilikuwa nazungumza naye, nikasema ukifanya hicho kitu ujitathmini mara mbili, kwamba ulienda kanisani sio kwa sababu unataka kwenda mbinguni, ila kuna mtu alikupeleka. Okay? Pengine utanielewa nikisema hivi. Si wote waliokuja kanisani ambao ni Mungu aliwaleta. Wengine walikuja kanisani ni shetani aliwaleta. Na hao ndio wanaotupa vurugu. Tunadhani kwenye kwaya tunaimba tumekuja kumwimbia Mungu, kumbe wengine wamekuja kuleta vurugu. Na ndio maana kwaya nyingi zinakuwa hazidumu. Angalia kwaya za miaka nani ile akina Shangilieni akina nani, Mzee Silabi wapo. Wewe kwenye mtandao kuyatafuta ni kwaya za zamani zile, zingine hazipo. Zilishakufa nini? Walisahau kushughulikia nyuma kwamba tunapoimba kuna adui anainua naye watu wake anawaleta. Wanakuwa kama sisi, wanakuja kama kondoo, lakini sio kondoo, ni mbwa mwitu. Na matokeo yake kinachoanza, vurugu zinaanza kwenye kwaya. Sikiliza watu wa Mungu, leo sina ujumbe mrefu, nina ujumbe mfupi. Ninachotaka nikwambie, usikatishwe tamaa. Na ndio maana walipomlilia Musa, Musa akamwambia Mungu, Mungu akasema, Musa sikiliza, ngoja nikwambie, mimi ni Mungu, sijabadilika. Mimi ni Mungu, sijabadilika. Huyo Farao ambaye anawafuatilia na watu wake waangalie vizuri. Akawaambia, naomba muangalie. Musa akasema, jamani muwatazame. Wakawaangalia, wanakuja, wanakuja na mafarasi yao. Alafu Mungu alichojibu kingine. Wanapokimbia wanafikiri wanawakimbilia, kumbe yale matairi yanazunguka hapo hapo. Hapo hapo. Wenyewe wanafikiri tunawakaribia, kumbe hawawakaribii, wako pale pale. Maana wale walikuwa wamekaa kando na mbele kuna bahari hawawezi kuvuka. Na ndipo Mungu akawaambia, hawa wa Misri mnaowaona hamtawaona tena. Oh, Mungu alitenda muujiza. Wale wa Misri ambao walikuwa kitisho, walikuwa majaribu. Sikiliza nikwambie, walikufa wote, waliangamia wote, huone historia nyingine yoyote. Naomba nikusihi mtu wa Mungu, usikate tamaa unapopita kwenye magumu. Na hii ni kwa heshima ambayo tunatafakari Bwana wetu Yesu Kristo alipoangikwa msalabani. Na kwa sababu hiyo inawezekana umekata tamaa. Oh, nimepewa ujumbe wa kukuinua. Nimepewa ujumbe wa kukuinua kwamba usikate tamaa, usiogope aliye nyuma yako, mshughulikie, mwambie Bwana akutane naye, mwambie Bwana asimame naye, mwambie Bwana akupiganie. Yeye aliyeziumba mbingu na nchi atakupigania usiku na mchana, hawezi kukuacha hata kidogo. Wanadamu watakuacha, yeye hawezi kukuacha. Mkeo atakuacha, yeye hawezi kukuacha. Watoto watakuacha, yeye hawezi kukuacha. Oh, kijiji kitakuacha, yeye atakukumbatia, atakukumbatia. Usitishwe na maneno, kwa sababu maneno ni silaha.
Unajua ni Mungu amekuweka hapa Nzovwe. Wewe hivi unajua ni Mungu amekuweka Nzovwe. Wako huu mji ni mkubwa, wengine wanaishi Mbalizi, wengine wanaishi mjini kule, wengine wanaishi Mwanjelwa. Kwa nini wewe uko Nzovwe? Ni Mungu amehusika kusababisha wewe uwe Nzovwe. Usitishwe na kusi mtu wa Mungu, usitishwe. Simamia maamuzi yako. Mungu yupo na anaendelea kuwepo na atakuwepo, na yeye hafi, yeye ni wa milele yote. Atabadilisha maisha yako, atakuinua kwenye hali ya unyonge, atasimama na wewe. Na ndio maana mwanzo nimekuambia, hata kama unagundua huyo anipendi, wewe mpende. Hata akikusalimia wewe msalimie. Kwa nini? Kwa sababu katika jina la Yesu tunayaweza yote, katika yeye atutiaye nguvu tunayaweza yote, katika yeye atutiaye nguvu tunayaweza, tunayaweza. Shetani akianza kukusemesha kwamba wewe una dhambi, sawa, ninazo ndio, lakini nani ananiondoa? Ni mimi najiondoa? Umesoma Biblia vizuri? Ni mtu anajiondoa dhambi? Ni nani anatuondoa? Nilikamatwa siku moja na vijana, sio walikuwa wahuni tu, wakaja kunikamata, akasema wewe humo kanisani mna wachawi, mna wazinzi, mna watu. Nikasema ndio wao. Kwa hiyo mnasemaje hoja yenu? Tuko sawa tu. Nikasema hatuko sawa. Tena hata ninyi nawaita mtenge kanisani. Kwa nini mtenge kanisani? Tunataka wazinzi waje tuwahubirie Injili waokoke. Tunataka wachawi waje wabadilishe uchawi, maana kule nje hawezi kubadilika, akifika hapa atabadilika. Isikutishe kusema wachawi wanakuwa hapo kanisani, isikutishe. Tunataka waje sisi tuwapige Injili, ndio kibarua chetu. Mwambie jirani yako, hiki ndio kibarua chetu. Haleluya! Wewe mtu unataka kutuondolea kura yetu, wengine ndio tunakula humo humo. Halo? Haunielewi. Unataka wasipokuja wote tukawa watakatifu huku ndani. Sasa sisi umetuondolea kura kwa kwetu. Si umetuondolea? Eh? Sikiliza. Huku ni kwa wote. Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ila ukifika huku na wewe kama mchawi ubadilike, kama mzinzi ubadilike, kama si nini ubadilike, kwa sababu ajenda ya huku ni ya kubadilika. Usiwe ukale, unatakiwa kubadilika. Simama, simama, simama dakika moja. Inawezekana una maadui, hujawahi washughulikia, hujawahi kumwambia Mungu. Inawezekana unaona maisha yako sasa hayaendi, magonjwa nyumbani kwako yaani leo ni hivi, kesho hivi. Jana nilikuwa nazungumza mtu aweze kanipigia simu, kana mimba inatoka, nachoona damu kabisa. Alafu mimi nikamwambia wewe, walikwambia kila damu ni ya mimba inatoka? Nikamwambia weka simu kwenye masikio, akaweka simu. Nikamwambia wewe mtoto huko humu hautoki, hauna nafasi ya kutoka. Akaenda hospitalini jana, sio mimi, jana. Akaenda hospitalini, anapima, anakuta kitoto kule ndo kinacheza kabisa, kiko ndani ndo kiko sawa. Lakini nyumbani alikuwa anaona mimba inatoka. Alipozinduka akanipigia simu, nikamuongoza tu kuomba na yeye na kukiambia kile kitoto kwamba huko hakuja kwa bahati mbaya, aliyekuleta hawezi kukutoa nje. Umefanya kazi gani kwenye mimba? Hujafanya hata kazi za duniani, huko unataka utoke? Na anakuambia hautoki huko. Nikakifungia kutoka. Wala tukuomba maombi ya ajabu, hapo hapo tu. Alafu hapo hapo tu anaenda kule nakuta kitoto mle kinacheza. Wanamwambia labda kulikuwa tu na kitu, lakini hatuoni dalili. Unajua ungekubali kwamba yeye inatoka, yeye inatoka. Ni kweli inatoka. Bwana asifiwe. Kuna vitu vingi umevitazama hivi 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 vinaharibika, umevitazama hivi hivi. Leo shughulikia, mwambie mimi narudi kwenye hali yangu ile ile niliyokuwa nayo. Hakuna kitu kuharibika kwenye maisha yangu, na hata kama kiharibike kirudi. Unaweza, Unaweza, unaweza Baba. Unaweza, unaweza Baba. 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 Unaweza, unaweza Baba. Unaweza, unaweza Baba. Unaweza Baba. Unaweza Baba. Unaweza Baba. Oh, unaweza Baba. We unaweza Baba. We unaweza Baba. Unaweza Baba. Unaweza Baba. Ingia kwa maombi, ingia kumwambia Mungu kitu kinakusumbua, wapi umekwama, wapi unaona mambo hayako vile ambavyo ulikusudia yatakuwa. Ingia kumwambia Mungu, mwambie Mungu, nimeshindwa na hili, naona limeyumba, naona limeenda visivyo. Mwambie Mungu yuko hapa, yuko tayari kukusikiliza. Hawezi kukuletea ujumbe ambao hauna faida kwako, anakuletea ujumbe wenye faida kwako. Fungua macho mwenyewe, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie kitu gani, kitu gani kwenye maisha yako. Farao yako ni nani? Mwambie Jehova, Farao wako ni nani? Nani anakufuatilia? Nguvu ipi inakufuatilia? Maana Farao ni nguvu, ni nguvu upi imekubana, imekuweka pabaya? Sema mbele za Mungu, ita mbele za Mungu, ita mbele za Mungu, mwambie, wala usitegemee mtu mwingine akusemee. Sema mwenyewe, sema mwenyewe, sema mwenyewe, sema mwenyewe, sema mwenyewe, sema mwenyewe. Mwambie Jehova Nisi, mwambie El Shaddai, mwambie juu ya ushirika wetu, mwambie juu ya jimbo letu, mwambie juu ya Wakristo wote duniani, yamkini wanashindwa, hata kama kwako yanaenda sawa, waambie, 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 msemee na mwingine, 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 msemee na mwingine. Nguvu iko hapo, nguvu ya kukusaidia iko hapo, iko hapo, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Tunakata rufaa, tunakata rufaa, tunakata rufaa, tunakata rufaa. Mambo yakitushinda, tunakata rufaa, tunakata rufaa kwa Mungu. Nakwambia, fungua kinywa chako, usitegemee mwanadamu. Na ndio maana Biblia inasema alaaniwe mtu yule ambaye anamtegemea mwanadamu. Sema mwenyewe, sema mwenyewe, eleza mwenyewe, jieleze mwenyewe. Dakika hizi chache ni za muhimu kwako, ni za muhimu kwako, ni za muhimu kwako, ni za muhimu kwako. Mwambie Bwana, niko tayari, nifanye upya, nifanye upya, nifanye upya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana nakushukuru kwa kuwa unashughulika na watu hawa, unashughulika na wamama, unashughulika na wababa wa kanisa hili. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa unawarudia tena wengine waliondoka, unawarudia tena, unawarudia tena. Asante Roho Mtakatifu, unawarudia tena, unawarudia tena, unawarudia tena, unawarudia tena, ukatembee nao, ukatembee nao makazini mwao, ukatembee nao, ukatembee nao. Wengine wanahitaji kuponywa, wengine wanahitaji kuponywa, katembee nao ukawaponye kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Enyi mashetani, toka mliokamata watu, toka kwa namna ya magonjwa, toka, toka, achia, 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 achia kila eneo uliloshikilia kwa mtu huyu, liachiliwe, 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 liachiliwe. Madhabahu hii tutetee, madhabahu hii tutetee, madhabahu hii tutetee kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ndio, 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 damu ya Yesu Itiririke, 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 itiririke katika jina la Yesu. Tunatengeneza visima vipya, visima vipya, visima vipya, visima vipya kwenye kanisa hili, visima vipya kwenye kanisa hili, visima vipya kwa mtu huyu, visima vipya kwa mtu huyu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kama yanatengenezeka, na kama yanatengenezeka, tayari, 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 magonjwa yanatoka, tayari, tayari, maumivu yanatoka, tayari, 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 utumwa unatoka, tayari, tayari, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Tunapiga kelele za ushindi, tunapiga kelele za ushindi. Piga makofi ya ushindi, piga makofi ya ushindi mpaka kule nyuma, piga makofi ya ushindi ya kumwambia Bwana, ni wewe unastahili, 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 ni wewe unastahili.